Nikukaribishe kwenye Sambaza Ufahamu Online TV. Mimi naitwa Abdurasuli Muhibu. Ni kilomita 5 leo hii kutoka katika makao makuu ya mji huu wa Lindi. Tumetembea kuja hapa panapoitwa Mitema Youth Development Group, na kilichotuleta hapa ni kuhusiana na uchakataji ama ugongaji wa kokoto katika muundo wa namna ya kipekee ambao unaendelea hapa katika eneo hili la Mitema. Na kama ndo mara yako kwanza kuungana nasi, subscribe channel yetu kisha tuendelee. Karibu sana. Hizi ni durusudurusu za historia. Bwana, kama nilivyokujuza kwamba niko katika eneo la Mitema Youth Development Group hapa kilomita 5 kutoka katika mji huu wa Lindi. Naam, nipo na mwenyekiti wa kikundi hiki cha Mitema Youth Development Group. Bwana, habari za saizi?
Salama, habari yako mtangazaji?
Kwema.
Kwema kabisa.
Naam, na mtazamaji wa Sambaza Ufahamu Online TV akipenda kufahamu kwamba anazungumza na nani?
Kwa majina naitwa Bwa Mkuu Abdalla.
Ndio.
Ni mwenyekiti kwa sasa hivi wa kikundi hiki cha Mitema Youth Development Group. Kikundi ambacho kinajishughulisha na uzalishaji wa kokoto pamoja na uzalishaji wa tofali. Kikundi hiki kimeanza mwaka 2016 tarehe 18 mwezi wa 6 kikiwa na idadi ya wanachama watano, lakini kikundi hiki kikajitengenezea mazingira yake mazuri ambayo iliwavutia mpaka watu wengine wa pembeni wakaja kujiunga katika kikundi hiki. Baadaye idadi ikapanda ya watu watano kafikia wanachama mpaka 20, zaidi ya 20 huko, ambao walikuwa tunafanya shughuli za kikundi hiki kwa uweledi kabisa. Kwa hiyo mpaka sasa hiki kikundi kina jumla ya idadi ya wanachama 12 ambao wengine walishindwa vigezo vya kikundi ambavyo tumejiwekea, wamejitoa kulingana na mujibu wa katiba yetu. Kwa hiyo tupo 12 ambao tunaendelea na kazi kwa sasa.
Naam, sasa kimsingi kuna vikundi vingi ambavyo vipo katika wa Tanzania. Kuna vikundi vingi sana katika nchi ya Tanzania, lakini vina historia mbalimbali. Historia yenu ya kikundi hiki cha Mitema Youth Development Group ilianzaje anzaje mpaka mkaamua sasa muunde kikundi na iwe registered moja kwa moja muweze kusajiliwa?
Historia ya kikundi hiki kilianzishwa na watu watano kama nilivyokuambia, lakini ilikuwa ni wazo la mtu mmoja ambaye sasa hivi hayupo kwenye kikundi, ametoka kidogo. Yeye ndo alikuwa ni mwanzilishi ambaye alikuja na wazo la tuanzishe kikundi. Kweli akatafuta akatutafuta wenzake, tukakubaliana, tukaunda kikundi, tukafuatilia process zote ambazo zinahusu kikundi, yani kikundi kukamilika. Tukaenda kukisajili kwa mkurugenzi, kasajiliwa kikundi, kapata usajili na baadaye kaendelea na shughuli zake za uzalishaji wa kokoto.
Na changamoto mlizokutana nazo na mnazokuwa nazo ni zipi hasa?
Changamoto ni zipo. Changamoto ni kubwa ni masoko. Changamoto kubwa ni masoko kwa sababu kulingana na huu mtambo wetu ambao upo hapa ambao unaonekana, una uwezo wa kuzalisha kokoto zaidi ya tripu 6 kwa siku. Isipokuwa changamoto ni kwenye masoko, unakuta wateja wachache, tunakaa mpaka mwezi mzima hajauza hata tripu moja. Kuna vumbi hilo hapo, dust hilo kama unavyoliona ni jingi, lipo jingi sana, lakini masoko ndo imekuwa mtihani. Kwa hiyo changamoto kubwa ni masoko.
Na kabla upatikanaji wa hii mashine mlianzaje mpaka mkapata hii mashine?
Wakati tulianza kutumia nyundo ya mkono, kugonga kokoto kwa mkono. Tulianza kidogo kidogo, lakini kuna kampuni ambayo si ya kiserikali, kampuni ya Meda kama unavyoona hapa kitambulisho Meda. Wao walituona, tukawapa changamoto zetu ambazo tunapitia, wakatuelewa. Kwa hiyo kupitia kampuni ya Baviki Construction Ndo waliwezesha kufanikisha sisi kupata hii mashine.
Naam, kuna ritani yoyote ama mlipewa tu free in charge au kuna ritani yoyote ambayo mnafanya, marejesho yoyote mnafanya kwenye kampuni?
Hii tulipewa free in charge.
Kwa maana ya kampuni iliamua ili walisapoti kikundi kwa baada ya kuona shughuli zenu mnazozifanya.
Yeah.
Naam, tuje tuanze kwanza kwenye uzalishaji wa kwa mkono, ilikuwa mnafanyaje? Yani kwa maana ukiacha kugonga kwenyewe zile kokoto, lakini kwa siku mlikuwa mnazalisha wastani tani ngapi, na tukitofautisha na baada ya kupatikana kwa mashine?
Na wakati tunatumia nyundo ya mkono, kikweli changamoto ilikuwa kubwa sana. Kwa sababu baada yani tukishatafuta mawe, tulikuwa tunatoka tunaenda kutafuta mawe huko mapolini. Baada ya tukishatafuta mawe tunachangana fedha kwa ajili ya kukodi gari inaenda kuchukua mawe kule inaleta ile sehemu ambayo tunafanyia zile shughuli zetu. Kwa hiyo changamoto ilikuwa ni kwamba tripu moja ya mawe ilikuwa tunaweza kugonga mpaka siku 3 haijaisha. Lakini baada ya kupata hii mashine tuna uwezo wa kusaga mawe mpaka tripu 8 kwa siku. Ndio.
Bwana, nipo Mitema Youth Development Group hapa bwana, ndio hivyo tunadurusu katika muktadha wa kutazama mafanikio ama changamoto ambazo wanazipata hawa ndugu zetu wa kikundi hiki. Sasa tuje kwenye mafanikio, tukiacha na changamoto mlizokutana nazo kwa maana baada ya kupatikanaji wa hiyo mashine na vitu vingine, tuje mafanikio. Kikundi kimefanikiwa kwa kiasi gani na kina target nini hasa?
Mafanikio ni makubwa kiukweli. Mafanikio ni makubwa sana kwa sababu kwanza tumekuwa tumeonekana katika jamii. Vikundi vingi vinaanzishwa na vinaishia njiani, vinaonekana haviwezi. Isipokuwa sisi tulijitoa. Hii kampuni ambayo nimekuelekeza ambayo imetupatia hii mashine, hii kampuni ya Baviki ni kampuni ambayo ilikuwa na sasa inasimamia vikundi karibu vyote vya hapa mjini. Lakini baadhi ya vikundi vingi vikawa vimefanyaje? Vimekufa. Kikundi chetu ndo ambacho kilikuwa kimeonyesha uhai, lakini kutokana na uongozi wake imara. Kwa hiyo baada ya kuonekana sasa kwamba hawa wako hai na wana nia fulani ya kufika sehemu fulani, nadhani mpaka serikali sasa ikawa inatuona. Mpaka mwaka huu alikuwa amehitaji kutuletea mwenge hapa, lakini ilishindikana kutokana na kikundi tulivyoanzisha tulikuwa ni vijana, lakini sasa hivi baadhi yetu wamepita umri, kwa hiyo ikawa wamepoteza sifa zile za vijana. Kwa hiyo mafanikio ni mengi sana, ikiwemo kupata huu mtambo, thamani yake ni kubwa sana, sio ya kawaida. Lakini pia mafanikio mengine, tumetoka kwenye lile eneo la mwanzo ambalo tulikuwa tunafanyia shughuli zetu, likaenda likawa dogo. Tukaomba uongozi wa serikali ya mtaa wakatupatia ile eneo na tumeweka fence kama unavyoona. Tumejenga banda, lakini pia mradi wa kokoto sasa hivi umekuwa mkubwa kama unavyoona hapo, kokoto zipo nyingi sana, yani ni za kuchota. Dasti hapo lipo na yenyewe ni bidhaa pia, lakini pia tuna uzalishaji pale wa tofali. Na hata wanachama wake sasa hivi wana kikundi wake sio wanyonge tena. Sio wanyonge sasa hivi wakija hapa wana uhakika, yani wakilala wakiamka wana uhakika, wanasema twende, tunaenda kwenye kikundi, tunaenda kufanya kazi, na wakitoka hapa wanatoka na riziki, maisha yanaenda. Kwa hiyo tofauti na mwanzo, tofauti na awali. Kwa hiyo mafanikio ni mengi mengi sana.
Masoko yakoje sasa? Tuzungumzie masoko ya bidhaa zenu ambazo mnazizalisha hapa kama hizo kokoto, pia tofali kama hivyo ambavyo umejaribu kuelezea.
Masoko kwa uzalishaji huu, mwanzo tulivyoanza tulikuwa tumeanza na kwa mtu mmoja mmoja, yani hawa wajenzi wa majumba ambao wanachukua labda tripu moja, lakini kutokana baada ya kupata mtambo huu sasa hivi tuona tujitanue. Kwa hiyo masoko ambayo sasa tulikuwa tunayategemea ni makampuni ambayo labda mkandarasi amechukua contract ya barabara fulani au kujenga mifereji fulani au makaravati, madaraja, ndo waje hapa wewe wanakuja kuchukua. Kwa hiyo sisi ukizungumzia masoko, wateja wetu wakubwa ambao tunawategemea ni makampuni.
Mnauzaje sasa, mnapimaje na mnauzaje?
Kipimo, tuzungumze kipimo, mnapima kwenye ndoo, mnapima kwenye kapani, mnapimaje hayo mawe na shilingi ngapi pia?
Okay, kipimo kwa sasa hivi tunatumia cubic mita. Cubic mita moja tunauza kwa shilingi 45,000 cubic mita moja kwa upande wa makampuni. Kwa watu wa rejareja tunauza cubic mita moja shilingi ngapi? 55,000 kwa cubic kwa trip moja ya kokoto. Lakini kwa upande wa makampuni, kwa kuwa wao wanakuwa wanahitaji nyingi kwa wingi, ndio tunawauzia hiyo 45,000 kwa cubic mita moja, ambayo tipa moja ile ya hizi za cubic mita 4 zitakuwa zinachukua cubic mita 4 kwa 45,000 mara 4, maana yake inakuwa 100,000 na elfu ngapi? Na 80,000. Kwa hiyo uuzaji ndio uko hivyo.
Kuna vikundi ambavyo vinagonga kokoto kwa kutumia mkono nje ya Mitema Youth Development Group ambavyo kimsingi navyo vina uwezo wa kumiliki mawe hayo, kukusanya mawe kwa tripu, wa kuweza kuleta kama ambavyo hapa nyinyi mnafanya. Je, kikundi chenu kina utaratibu wa kuwapokea kuvipokea vikundi hivi vya nje vije kusaga mawe kwenye mashine yenu?
Kimsingi mtu ambaye anagonga kwa mkono huyu anakuwa bado level yake iko chini kidogo. Kwa hiyo uwezo wa kukodi gari kaenda kuchukua mawe porini ikaleta pale alipo, uwezo huo anakuwa hana. Kwa hiyo sisi haya mawe tunatoa porini huko mbali, na mpaka kufika hapa yanakalia gharama ya 65,000. Lakini kuna mchakato mwingine, sio kwamba akifika tu hapa ndo hakuna tena gharama zingine. Utakuwa na gharama tena za kuweka mafuta katika hii mashine, lakini pia kuna maji kule, itabidi mtu aweke maji. Lakini pia uchakataji wake hapa kokoto mpaka kuwa kokoto kama vile ambavyo mnaiona, sio wa kufanya labda mtu mmoja, ni unaanzia watu wa, yani kuanzia watu 6 na kuendelea, inategemea na kazi ikoje, yani wingi wa kazi ukoje. Kwa hiyo kama wapo vikundi vingine ambavyo vina uwezo huo, labda vimepokea tenda, vina uwezo wa kufanya hivyo, hatuna shida, sisi tunawakaribisha, tutawapa gharama ambazo wao inabidi wazipitie, lakini na kwa upande wetu tutakaa nao, hatuna shida, tutazungumza nao, kazi itafanyika.
Sasa mfano kuna kikundi ambacho kinatazama sasa hivi Sambaza Ufahamu Online TV na kina mawe ya kutosha, wakija hapa bila kumuunya maneno, toto mmoja labda mnatumia ndoo na vitu gani, labda toroli moja labda kuweka hapa, mnaweza kufanya shilingi ngapi? Kwa sababu sisi tunaona kwenye mashine mfano za kusindika nafaka, kilo moja tumeambiwa shilingi kadhaa. Hapa mnatumia kipimo gani?
Hapa kipimo kitatumika ujazo wa tripu ya mawe, yani tripu moja ya mawe na gharama yake.
Naam, tulizungumza kuhusiana na mafanikio na mimi nitaka kupenda kufahamu kwamba kikundi chenu kilianza na mtaji wa shilingi ngapi toka kule mlikoanza katika mapato na matumizi yenu, lakini mpaka sasa kikundi chenu kimefanikiwa kwa kiasi kikubwa, kwa maana mna mashine mnachakata mawe, na mpaka sasa hivi kuna shilingi ngapi ambayo mumeiweka pale kiasi kwamba watu wengine waweze kujifunza kutokana na kikundi chenu na mlivyopiga hatua?
Niliwahi kumsikia mtu mmoja anasema wazo ni mtaji. Kwa hiyo kikundi chetu tarehe 18 mwezi wa 6 2016 wakati tumeanzisha, tulikuwa na mtaji wa wazo tu na hatukuwa na mtaji wa fedha labda kwamba iko pale. Kwa hiyo tulianza na wazo, tukaanza na mtaji wa shilingi 0, ambayo sasa hivi kutokana na uimara wetu na nia yetu ya kutaka tufike sehemu fulani imetupelekea sasa hivi kikweli tunajivunia kikundi. Kwanza rasilimali zake tu hata kama mkiziangalia zinaweza zikaleta picha fulani kwamba hawa ni sasa hivi wana fedha kiasi fulani. Kwa hiyo na fedha hizi katika biashara, fedha sio ile ambayo inakuwa imekaa. Fedha ni ambayo ipo kwenye mzunguko wa biashara. Kwa hiyo fedha hii ukizungumzia, fedha ipo hapo, fedha ipo pale kwenye kokoto, fedha ipo hapo kwenye dasti, fedha ipo pale kwenye tofali, lakini na hivi vingine vitu vyote ambavyo vinaonekana hapa ni sehemu ya fedha. Kwa hiyo ukizungumzia mpaka sasa hivi tuna kiasi gani, Ni zaidi ya mamilioni.
Bwana, mimi sina la ziada kutoka hapa Mitema Youth Development Group. Najua umedurusu, umeenjoy na umejifunza kitu kutokana na kikundi hiki cha uchakataji wa kokoto au usagaji wa mawe haya ambao tunazalisha kokoto hapa Mitema katika mji huu wa Lindi. Mimi naitwa Abdulrasuli Muhibu, usisahau kusubscribe na ku-turn on Notification ili uweze au uwe wa kwanza kupata matukio yote yanayodurusishwa kutoka kwenye channel ya Sambaza Ufahamu Online TV. Hizi ni durusudurusu za historia.